Wala antum aabiduna ma a'budu, na wala hamkuwa nyinyi ni wenye kumwabudu ninayemwabudu. Anayemwabudu rasuli ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanasema ulama, neno ma likija neno ma kama vile ma a'budu, na likamuhusu Allah subhanahu wa ta'ala, huwa neno ma lina maana ya man. Kwa maana man hapo huwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Neno ma linapokuwa lamhusu Allah huwa na maana ya man. Wala antum aabiduna ay man a'budu, na wala hamkuwa nyinyi ni wenye kumwabudu ninayemwabudu. Mimi namwabudu Allah. Kuna ishkal mtu aweza akaijenga hapa kwamba aya inasema wala antum aabiduna ma a'bud. Mfano kipindi inashuka hii sura mathalan haja silimu Abu Sufyan, na aya imesema wala antum aabiduna ma a'bud. Sasa mbona Abu Sufyan amekuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Wanasema ahlul ilm, khitabu kama hii kuielekeza kwa washirikina ni wale washirikina ambao alima Allahu ta'ala, Allah amejua annahum lan yu'minu, ya kwamba wao hawatoamini. Falkhitabu laysa amma, kwa hiyo khitabu hii si ya ujumla ya makafiri wote, ni makafiri ambao Allah anajua katika ilmu yake ya kwamba hao hawatoslimu, ndio wanaambiwa haya maneno. Tumeelewana vizuri hapo? Anasema al-Imam Sa'di rahimahullah, thumma karrara dhalika liyadulla al-awwal ala adami wujudi al-fi'l والثاني على أن ذلك قد صار وصفا لازما. Kisha akakariri hilo, akakariri hayo maneno ili la mwanzo lijulishe ala adami wujudi alfi'l, juu ya kutopatikana kitendo. La a'budu, kutopatikana kitendo, hakuna kitendo cha ibada anachokifanya mtume kuwafanyia waungu wa kishirikina. Wathani, na la pili, wala ana abidu ma abadtum, ala anna dhalika qad sara wasfan lazima, juu ya kwamba hilo la yeye kutowaabudia waungu wa kishirikina kwake yeye Muhammadi, hilo limekuwa ni wasifu uliomganda. La a'budu, hii ni fi'il, wala ana abidun, hii ni wasfuhu, huu ni wasf, abid ismu fa'il, ni wasfu wake. Kwa maana wala ana abidun, na wala sikuwa mimi ni mwenye kumwabudu au ni mwenye kuwaabudu ma abadtum, wale mnaoaabudu nyinyi. Huu ni wasifu wangu umeniganda, si mwenye kuwaabudu mnaoaabudu. La aabudu, hii ni fi'li, haitoki kwangu. Tendo la kuabudia, nikatenda tendo la kuabudia waungu wenu, hili halipo kwangu, na wasifu wangu ulioniganda mimi siwaabudu waungu wenu. Dhahiri eh? Wakasema baadhi ya ahlul ilmi kwamba kwenye aya ya pili, la a'budu ma ta'buduna, hii ni alhali sasa hivi, wala ana abidu ma abadtum, hii fi almustaqbal, kwa maana sasa hivi siwaabudu waungu wenu kwa hali ya sasa hivi, fil hal, kwa wakati huu tulionao, la a'budu ma ta'budun, kwa wakati huu. Wala ana abidu ma abadtum, yani sio wakati huo tu, wa fil mustaqbal, na hata mbeleni. Tumefahamiana hapo? Mambo ya kilugha wameyataja ulama hapa, kina al-Imam al-Akhfash, kina al-Imam az-Zajjaj na wengineo katika wanazuoni wa lugha, kwamba ikisema wala ana abidun ma abadtum, maana yake yafidisha nini? La a'budu ma ta'budu, hufidisha nini? Ikija fi'lu mudari' inafidisha nini? Na ikija ismu fa'il hufidisha nini?
Mambo ya kilugha haya zaidi. Wala ana abidun ma abadtum, ay fil mustaqbal, na wala sikuwa mimi ni mwenye kuviabudu vile mnavyoviabudu nyinyi hata mbeleni. Na wako waliweka kinyume nyume kwamba wala la a'budu ma ta'budun, wakaiweka kwamba hii yafidisha mustakbal, sitoaabudu mnaoabudu. Wala ana abidu ma abadtum, na wala sijawahi mimi kuwa ni mwenye kuabudu vile mnavyoviabudu, kwa maana fima salafa, katika yale yaliyopita nyuma. Umeelewa hapo vizuri? Ikhtilafu za wanazuoni wa kilugha katika sigha na matumizi ya kilugha. La a'budu ma ta'buduna, wako waliosema hapa yazungumziwa wakati uliopo, siviabudii mimi mnavyoviabudu. Na wako waliosema hii la a'budu ma ta'buduna inafidisha mustakbal, sitoviabudia mnavyoviabudu. Kwa hiyo hawa waliosema kwamba hii sitoviabudia mnavyoviabudu manake mustakbal. Je, kwenye wala ana abidun, na wala sikuwa mimi ni mwenye kuabudu ma abadtum, hawa wa mwanzo wakasema wala ana abidu ma abadtum, hapa hufidisha nini? Mustakbal. Wale wa mwanzo waliosema kwamba la a'budu ma ta'budun sasa hivi, wala ana abidu ma abadtum mustakbal, mbeleni yani. Na waliosema kinyume chake la a'budu ma ta'budun, sitoviabudia mimi huko mbeleni vile mnavyoviabudu, kwa maana wakaichukua wala ana abidu ma abadtum, na wala sikuwa mimi ni mwenye kuviabudu vile mlivyokuwa mkiviabudu nyinyi huko nyuma. Kwa maana lam yu'had minni ibadatu sanamin, halijawahi kuonekana kwangu mimi kwamba naabudia masanamu zama za jahilia, halijawahi kutokea hilo. Fa kaifa yurja minni fil islam, kama halikuwahi kutokea hilo zama za jahilia kuonekana Muhammad mimi na yasujudia masanamu, vipi mwalitaraji hilo kwangu katika wakati huu wa Uislamu, mpaka mkanifuata kwamba Muhammad, hebu waabudie waungu wetu kipindi fulani, alafu sisi tumwabudu Mungu wako kipindi fulani. Mimi sikuwahi kuiabudia masanamu kabla, vipi mwataraji hayo kutoka kwangu leo? Tena niko ndani ya Uislamu, kwenye dini ambayo alhanifiyati samha. Tumeelewana vizuri hapo? Wala antum aabiduna ma a'budu, na wala hamkuwa nyinyi ni wenye kumwabudia ninayemwabudu mimi, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa kwenye hii aya ya pili, bali hii sura kwa ujumla, imekuja riwaya kwamba mmoja katika masahaba alisoma akaikosea, sahaba Ali bin Abi Talib, na hadithi sahih ameisahihisha al-Allama al-Albani katika Sahih at-Tirmidhi. Anasema Ali radhiallahu anhu kwenye hiyo riwaya, sana'a lana Abdurrahman ibn Auf ta'ama fada'ana wa saqana min al-khamri. Abdurrahman ibn Auf alituandalia, alitutengenezea chakula, alitupikia chakula nyumbani kwake, akatuita, kwa maana akatupa mwaliko, kisha kwenye kula akatunywesha na pombe. Kipindi hicho pombe ni halali halali, kwa pombe zao. Fa akhadhat al-khamru minna, pombe ikatulevya, tukalewa. Wa hadarat as-sala, ukaja wakati wa swala. Faqaddamuni, walipokimswala wakamtanguliza hiyo Ali, tuswalishe, umeshalewa wenyewe maswahaba radhiallahu anhu. Kipindi hicho halali, yani halali sababu haijaharamishwa, mubah. Faqara'tu, nikawasomea imamu huyo Ali, qul ya ayyuhal kafirun, kapatia. La a'budu ma ta'budun, kapatia. Aya pili. Aya tatu sasa akasema wa nahnu na'budu ma ta'budun, na sisi tunaviabudu vile mnavyoviabudu nyinyi. Fa anzala Allah, Allah akashusha aya, Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, la taqrabu salata wa antum sukara, msikurubie swala ilhali mmelewa, hatta ta'lamu ma taqulun, mpaka muyajue yale mnayoyasema. Sasa manake mtachanganya changanya, mlevi atokwa tu na maneno, mlevi atokwa tu na maneno. Na ni kweli ukishaelewa vizuri atokwa tu na maneno, jisemea semea. Siku moja anapita mitaa fulani hivi Kimara, kipindi naishi Kimara mwisho, kipita jirani na baa fulani, nimevaa kanzu yangu naelekea msikitini. Basi mlevi mgomvi akawa ananiita Ustaz, Ustaz, sala sala. Nikamtazama, basi mtu kashaelewa atamfanya nini. Sasa kampuuza kaondoka zangu. Ikiwa mtu anajiharishia akasimama, akojoa amesimama, utamfanya nini mtu huyo? Na wala hakuna mtu asikwambie kuna mimi mlevi wa kistaarabu. Hakuna mlevi wa kistaarabu, levi mlevi tu, cha pombe. Mwingine siku moja ananihadithia rafiki yangu anaitwa Abu Rayyan, anaishi mitaa ya Mbezi. Anapita kwenye njia anaelekea kwake, kila kipande kidogo kuna msitu msitu. Akakutana na mlevi. Sasa ana ndevu nyingi. Ile mlevi akamwita Osama, Osama. Sasa akamwangalia, azidi tu Osama. Sasa nikamrudia akampiga makofi mawili. Akaja kimya, ikawa ndo dawa. Kwa hiyo kwa mlevi lolote la kutoka. Anasema la taqrabu salata wa antum sukara, msikurubia sala ilhali mmelewa, hatta ta'lamu ma taqulun. Na hii sio dalili kwamba mtu akachukulia hii aya kwamba ni hujja kwamba aweza kunywa pombe baadaye akili imekurudi na kuingia msikitini kwa ushahidi wa aya. Naam, hili lilikuwepo, alafu ikaja aya ikaharamisha pombe. Kwa hiyo msikurubie swala ile hali mmelewa mpaka myafahamu yale mnayoyasema. Ulama wanasema wa hadha shamilun liqurbani mawadhi'i sala, na hili limeenea sio tu kuikurubia swala bali hata kukurubia sehemu za kuswalia. Mlevi asiingie sehemu ya watu wanaswali, asiingie mlevi msikitini. Wanasema fa innahu la yumakkanu sakran, hairuhusiwi kumakinishwa mlevi min dukhulihi, kuingia msikitini, hamakinishwi. Yani pale mlangoni pale marufuku kupita mlevi. Tumeelewana vizuri hapa? Washamilun li nafsi salati, lakini pia katazo hili limeenea kuhusu ile swala yenyewe kwamba asiingie kusali ili hali amelewa. Siku moja tunasafiri na Sheikh Abdul Fadhli hafidhahu Allah Ta'ala, tukielekea Moshi. Tulikuwa kwenye gari watu kama takriban wanne kama sijasahau. Tukapita sehemu moja Upareni, ilikuwa na mwalimu wake wa zamani alimsomesha, akasema ngoja tupite tukamsalimie. Tukapita pale tukaswali kwenye msikiti wake, Sufi katika walimu wake wa zamani. Akatuhadithia bwana, kuna bwana mmoja walimtaja, shekhe anamjua, mimi simjui huyo bwana, katika wanafunzi wa huyo shekhe, na huyo shekhe aliwahi kumsomesha Sheikh Abdul Fadhl fulani. Salikuja bwana siku moja hapa akaswalisha hapa, kalewa kabisa bwana, chakari aswalisha watu. Nikaona kwamba bado jambo lipo mpaka leo, mtu Muislamu wala hana wasiwasi. Kama kuna mmoja ameswalisha msikiti fulani na uhifadhi jina, baada ya swala akaonekana na imamu mkuu analia. Vipi? Ameswalisha bwana na janaba bwana. Asallahu alam, janaba la mkewe, janaba la nini? Itokee kwamba amesahau, hili jambo jingine kisheria, Lakini itokee kwamba anajua alafu akaona labda kuwasoa akapita hivyo hivyo, ili jambo jingine pia sheria. Naelewa? Yaani mathalan anaweza mtu akaona janaba lako ukasahau, ukaingia ukaswalisha watu. Janaba la halali. Swala za watu sahihi. Wale watu waliowaswalisha wakaondoka swala zao sahihi. Wewe utakao ukaoge alafu uirudie ile swala. Basi. Tumeelewana? Kadhalika swala ya aliyeswali hana udhu. Kwa kusahau. Baada ya swala Allahul musta'an. Sikuwa na udhu. Watu washamaliza kuswali, akatawadhi aje aswali. Swala za maamuma sahihi. Kuna mwingine aliswalisha hivyo hivyo akawa hana udhu, baada ya swala akamwambia Waislamu, jamani nilikuwa sina udhu, kwa hiyo mtanisubiri. Utajua mwenyewe bwana, sisi tushamaliza sisi. Utajua mwenyewe, shauri yako. Akikwambia nani usoge soge mbele, watu wa viatu hao. Yaani kuna watu wengine wana haraka. Kwa hiyo mwambie kwamba tuirudia swala, haelewi. Utajua mwenyewe bwana. Sawa, yule mama hakupaswa waambie watu, yeye akachukua udhu peke yake aswali aondoke zake. Wala antum aabiduna ma a'bud, na wala hamkuwa nyinyi ni wenye kumwabudia yule ninayemwabudu mimi. Lakum dinukum waliyadin, mna dini yenu na mimi nina dini yangu. Mna dini yenu, lakum dinukum, mna yenu dini, waliyadin, na nina yangu dini. Aya hii kama aya ya Allah inayosema qul kullu ya'malu ala shakilati, kila mmoja afanye kwa mujibu wa taratibu zake. Farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Au sawa sawa na aya isemayo antum bariuna mimma a'malu, nyinyi mko mbali na yale niyatendayo mimi katika mambo yangu ya kidini na mambo yangu ya kiibada, nyinyi mko mbali nayo. Wa ana bari'un mimma ta'malun, na mimi niko mbali juu ya yale ambayo mnayatenda. Au lana a'maluna wa lakum a'malukum, sisi tuna amali zetu na nyinyi mna amali zenu. La hujjata bainana wa bainakum, hakuna hoja baina yetu na baina yenu. Lakum dinukum waliya din. Amesema al-Imam Abu al-Laythi kama walivyotaja baadhi al-mufassirin, wa fi hadhihi al-aya, na katika aya hii lakum dinukum waliya din dalilun, kuna dalili na ushahidi ala anna ar-rajula, juu ya kwamba mtu idha raa munkara, anapoona jambo ovu, kaona kwa macho yake jambo ovu, au sami'a qawlan munkara, au amesikia kauli mbaya, fa ankarahu, akaipinga ile kauli, walam yakbalu minhu, alafu wale aliowapingia ile amal au ile kauli wasikubali kupinga kwake huyu bwana, acha wakachana naye. La yajibu alayhi aktharu min dhalik, hakuna kitakachowajibika juu yake zaidi ya hicho alichokifanya. Wa innama alayhi madhhabuhu, juu yake atakikana ashikilie tu msimamo wake, wa tariquhu, na njia yake, wa tarkuhum ala madhhabihim, na awaache hao katika madhehebu zao na njia zao. Kwa maana ushawaelimisha watu, umeshasimama, umeshawaonya watu, umebainisha jamani, hili jambo ni bid'a, hili jambo ni haram, hili jambo ni kadha, alafu watu wametia pamba masikio, wanaendelea. Huna zaidi ya hicho ulichokifanya, huna zaidi ya hicho ulichokifanya. Haya ameyasema al-Imam Abu Layth kupitia hii aya, lakum dinukum waliya din. Na baadhi ya ahlul ilm wakasema aya hii ya mwisho hii mansukha, imefutwa hukumu yake, kwamba lakum dinukum waliya din, basi zibaki dini nyingine za batili. Ndiyo maana yake kwamba nyinyi fanyeni yenu, sitafanya yetu. Imefutwa kwa aya ya mapambano, ya ayuha alladhina amanu qatilu alladhina yalunakum minal kuffari walyajidu fikum ghilza wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, pambaneni enyi Waislamu na makafiri. Baadhi wakasema hivyo, baadhi wakasema haijafutwa, sababu hii aya ni habari tu Allah anatoa, na aya zilizokuja katika sura hii ya kuhabarisha tu haziingiliwi na naskhi, kwamba imefutwa kadha, haziingiliwi na naskhi kwa kuwa zimekuja katika babu al-akhbari dhahiri, sio kwamba ni amri.
Babu al-akhbar, bas Allah anakhabarisha, waambie mna dini yenu, dini yangu. Na baadhi ya wanawazuoni wamesema kwamba sura hii Al-Kafirun imeshushwa kabla fardhi al-jihad, kabla ya kufaradhishwa kwa jihadi. Li'annahu ba'da al-jihad, kwa sababu baada ya kufaradhishwa kwa jihadi, la yuqarru al-kafiru ala dini illa biljizya, hakubaliwi kafiri yoyote kuishi kwenye ardhi ya Waislamu kwa dini yake ya ukafiri ila alipe jizya kwa Waislamu. Inkanu min ahli alkitab, ikiwa hao makafiri wanaoishi kwenye ardhi hiyo ni katika ahli alkitab, alyahudi wan nasara, hatuwakubali tu juu ya ukafiri wao mpaka walipe jizya, pesa maalum walipe kwa Waislamu, kwa ahlul kitab. Na wengine wakasema wawe na ahlul kitabi na wasiokuwa ahlul kitab, muda wa kuwa ni makufar, basi hawakubaliwi tu waishi hivi hivi, wataishi kwa taratibu zao na dini zao, lakini walipe jizya kwa Waislamu. Hatta yu'tu aljizyata an yadin wa hum saghirun, mpaka watoe jizya kwa mikono yao kwa Waislamu, ilhali ni madhalili, wataishi hivyo. Kwa maana watabaki na dini zao, wataabudu vitu vyao, lakini wanaishi kwenye ardhi hii na wanalipa jizya kwa Waislamu kwamba wao wako chini ya mamlaka. Walipe jizya, tena hiyo jizya walipe kwa mikono. Allah anasema an yadi, walipe kwa mikono yao. Asiseme tu halo she nishatumbukiza benki. Lete hapa kwa mkono. Tena saghirun, wakatoa mfano baadhi ya ilm kwamba mathalan amekuja kutoa jizya, ukaza ukamweka kwenye benchi, watoka zako afanya mambo yako, subiri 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 subiri, Patrick subiri, nenda hivi arudi, subiri na kunywa chai kwanza hapo, piga chai yako na maandazi, subiri kidogo, na kuna masala fulani nakwenda kuiangalia kwenye Sahih al-Bukhari. Basi hapo makaa piga piga miayo pale, wamwangalia kwenye screen, baadaye ukamwambia mwambie ingie. Saghir. Wakati gani tunafanya haya? Wakati wa izza ya daula ya Kiislamu. Uislamu na izza na utukufu katika ardhi, inapopepea bendera yake katika dunia na ardhi, wanakuwa na amani wao Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Huruhusiwi kumuua asiyekuwa Muislamu kipindi hicho, muda wa kuwa amekubali kulipa jizya, mwache na ibada zake, lakini kwa chini ya daula ya Kiislamu hauawi. Qad ajarna man ajart ya ummahani, musta'man, kafir musta'man, muahad, ahlu dhimma. Wameandika ulama vitabu wakibainisha masala haya kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Tumeelewana vizuri hapo? Naam, tumemaliza suratu Al-Kafirun, sura ambayo iko mbele yetu biidhnillah al-Karim. Inna a'tainaka al-kauthar walhamdulillahi rabbil alamin. Adhin muadhin, kisha kama kutakuwa na swali baada al-adhan. Naam, kuna swali katika haya tuliyosoma? Kuna swali kwenye redio? Naam. Anauliza al-akh, Allah muhifadhi, je, inafaa kupokea zawadi ama kichinjwa kutoka kwa jirani yako mganga au mpiga ramli? Mshajua kama ni mganga, mpiga ramli, mshirikina huyu, haifai kuchukua kutoka kwake zawadi ya nyama. Haifai kuchukua kutoka kwake zawadi ya nyama. Lakini akikuletea zawadi nyingine isiyokuwa nyama, Katika hali ya kuunga moyo wake ili iwepesike shughuli ya kumlingania, naam, itafaa kwa maslahi ya dawa. Inachukua hii nisimkazie kwamba sitaki, kiasi kwamba siku nikitaka kukaa naye, kumuita, kuzungumza naye na kumnasihi, hilo likawa limeshindikana kwa sababu ya muamala niliyomfanyia. Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapokea zawadi kutoka kwa Wayahudi. Kazawadiwa mara ngapi nyama kutoka kwa Mayahudi? Apokea. Kazawadiwa viatu kutoka kwa sio kwa Waislamu. Kazawadiwa kijakazi Maria mamake Ibrahim, naam, kutoka kwa Muqawqis, sio Muislamu. Lakini nyama ambayo imetoka kwa jirani, imetoka kwa jirani mshirikina, usichukue, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa kwamba amechinja kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kachinja kwa ajili ya mizimu, kachinja kwa ajili ya masanamu, na nyama za mizimu za masanamu. Bali wanasema baadhi ya wanazuoni, nyama kama kachinjwa kwa ajili ya kumuadhimisha Mtume Muhammad kwenye maulidi pia haifai kuliwa, kwa kuwa hakuchinjwa kwa ajili ya Allah, kachinjwa kwa ajili ya kuadhimishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kachinjwa mnyama kwa ajili ya kuadhimishwa kiongozi fulani wa nchi amekuja, kwa kumuadhimisha kwake huyu tukamchinja huyu mnyama kwa taadhim, sio ikram kwa wakarimu wageni, kwa taadhim, haifai kula nyama hiyo. Tumeelewana vizuri hapa? Naam. Tafadhali. Kama amesalisha hali haiko katika mazingira hayo haya, kwanza wananasihi ulama watakiwa wanasihiwe wao viongozi, ikiwa na wao hawajui au wanajua kwamba hii masala ya imama ni mtu amesimama kwenye nafasi ambayo alitakiwa asimame mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, au mambo sala kusalisha hapa. Kwa sio sehemu rahisi rahisi hivyo watu wanavyodhania kwamba wampitisha umtakaye, wanasihiwe. Lakini kuswali nyuma yake muda wa kuwa ni Muislamu, hana bid'a mukaffira, hana maasi mengine anafanya, tunaswali nyuma zao. Fa in asabu, kama ilivyokuja hadith, falakum walahum wa in akhtau falakum alaihim, wakipatia watu wa maasi kwenye kuswalisha, basi kupatia kuko ni kwetu sisi maamuma na ni kwao wao maimamu, na wakikosea makosa ni ya wao, maupatiaji ni wetu sisi, kama ilivyokuja hadithi. Na katika al-aqida at-tahawiyya ametaja al-Imam at-Tahawi, wa min aqaidina an nusalli khalfa kulli barrin wa fajir min al-muslimin, miongoni mwa itikadi zetu tunaswali nyuma ya mwema na muovu katika Uislamu, muda kuwa uovu wake haujampitukia akawa kafir, naam, au bid'a yake haijapitikia akawa ameingia kwenye bid'a inayokufurisha. Lakini maasi anafanya na nini na ni imam, itokee kwamba kuna msikiti mwingine unanasihiwa, acha msikiti huo, nenda kwenye msikiti mwingine, katika mlango wa alwala walbara. Naam, ndio. Shirikina kama vipi yani? Anaenda kwa waganga, anasema ana mzazi wake mshirikina, na amebainisha ushirikina wake ni kwamba anapenda kwenda kwa waganga, na wako kwa kiasi kikubwa watu hao. Yaani kuna watu wanaona kwamba kwa mganga ndio kwenye kila kitu. Yaani ukikaa umweleweshe hivi kitu kidogo tu, ukiwa anawashwa labda na mkono mara kadhaa, kwa mkono huu inaweza kuwa labda ni bakteria tu wamsumbua na nini, basi kila saa anajikuna. Wako watu wako hivyo, mbio kakimbia kwa mtaalamu mwenyewe, wanawaita wataalamu. Mtaalamu hapo nitazamia ni kudura ya Mungu au kuna mkono wa mtu? Kila kitu atazamia tu. Jicho labda limefanya kadhaa, Kuna baadhi ya wakati unakaa jicho kama hii kope inatikisika hivi kibinadamu. Mimi ishanitokea, nafikiri pia baadhi yenu ishatokea. Inaweza kwa jicho moja linatikisika papa papa papa. Ishakutokea wewe? Wewe bado? Wewe bado? Bado mara tatu tayari. Kwa hiyo unakuta wengi wetu takriban hali hiyo imetokezea. Sasa mtu mwingine akipatwa na hiyo, mtaa huu mtaa unawanga huu, mwingine aona njia, ashaambiwa wewe mwanga mtukane tu, basi unaona mtu abwaga matusi tu, shenzi mkubwa kada kata matusi makubwa, ndio dawa ya kufukuza mwanga hiyo. Kwa ni tauhidi bwana, Allahu almusta'an, ina nafasi kubwa sana. Ukishajua tauhidi una relax, unaingia mji wowote. Uenda wapi? Sumbawanga. Ndio hapo Sumbawanga kwenyewe. Basi madua zako na adhkari zako. Sasa ukiwa na adhkari na adhiya udhu kadha, mtu anayekutaka kwa ubaya anafeli. Matokeo yake sasa utambua ndo jiustazi lile janga kama nini lile, alingiliki lile. Ukienda hulioni, ukitaka kulikurubia hulifikii. Si imekuja hadithi ile kwamba hawezi kukukaribia nani? Shetani. Unapolala ukasoma Ayatul Kursi, shetani hawezi kukukaribia. Hadithi sahihi. Kwa mwanga anakuja kila anapojitahidi kukusogelea pale kukuangia hawezi. Jamaa yule hawezekani. Yule hawezekani. Mambo marefu. Kwa mzazi kama huyo ambaye anapenda kwenda kwa waganga, wewe usichoke kumnasihi. Sababu kama ni mzazi lazima umtakie kheri. Na watakiwa pia kijana uache jazba katika kumwelekeza mzazi. Sababu kuna baadhi ya wazazi au kishakuona wafuga videvu videvu vikanzo vifupi, yeye ameshaingiza kwenye akili yake, kansumbua huyu. Kwa utakalomwambia ni wale wale, atamwambia ndio wale wale baba, ndio yale yale nishaambiwa sisi. Aya gani? Hakuna aya hiyo. Yaani yeye anajua kwamba hadithi, wewe unajua hadithi wewe kushinda shehe fulani. Hawezi kukubalia tena. Lakini unakwenda naye kwa taratibu, kwa taratibu, kwa taratibu. Leo unambadilishia uslubu wa maongezi, leo mwambie hivi, kesho mwambie hivi. Siku nyingine unamtafuta mtu. Leo ukaongea na mzee wangu. Kwa urafiki, kiurafiki. Zungumza naye kiurafiki. Watakuja kuelewa inshallah. Na unambainishia hatari ya ushirikina, hatari ya kwenda kwa waganga. Hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaposema mtu yeyote atakayekwenda kwa mganga au mpiga ramli akaenda akamuuliza jambo akamsadikisha anayoyasema yule mganga, basi huyo anahesabika Kiislamu ameshaukana Uislamu wake, kwa sababu anahesabika amekufuru aliyoyateremsha Allah juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ameyakufuru, maana yake ameyakana, kaikana Qur'an, kaikana Sunna. Huyu mtu ni kafiri. Wengine wanasema oh, Mungu mwenyewe anasema ujisaidie. Mungu asema jisaidieni na mimi nitawasaidia. Kwa hiyo kujisaidia maana yake ni kwenda kwa waganga. Sababu hiyo aya hayaambii nisaidieni na nitawasaidia mtu akaenda hospitali. Ukisikia mtu asema maneno haya ujue mtu akaenda kwa waganga. Jisaidieni na mimi nitawasaidia. Hiyo aya haipo kwenye Qur'an. Sijui watu wamepata wapi. Wanamsingizia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamii yetu ipo katika hali hiyo kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tuwatazame kwa jicho la wagonjwa, watazama kama vile wagonjwa wetu hawa wanahitaji msaada. Umeelewa vizuri? Na huko namuomba Allah ulainishe moyo wa mzazi. Hakuna anayependa mzazi wake akaadhibiwe, hakuna hata mmoja. Naona Nabii Ibrahim alipopambana juu ya baba yake Azar. Naona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopambana juu ya ami yake Abu Talib, bali juu ya mama yake Amina na kutaka kumwombea msamaha kwa Allah. Hakuna anayependa babake akaadhibiwe abadan, au mzazi wake wa kike au wa kiume, au ndugu yake na jamaa yake yoyote. Hakuna anayependa hivyo. Kwa hiyo kama ambavyo kwamba hatupendi, ndivyo ambavyo kwamba tutakiwa tufanye jitihada juu ya kunusurika kwao. Wako hai, wakifa basi jambo limekwisha. Lakini tujitahidi kuzungumza na familia zetu, na wengi wetu sisi Humkuti mtu yuko kwenye labda Uislamu wa sawa sawa kadha kadha, ila nyumbani kwake kwao ima utakuta kuna mjomba mshirikina, baba mdogo mshirikina, mama mdogo mshirikina, shangazi mshirikina, mama mkubwa mshirikina, baba mtoto wa nani mshirikina, mganga. Sisi sote wengi wetu takriban. Yaani ukiangalia yule salafi sunni wala kwao, yani wala huvuki watu watatu, utakuta kuna mtu ana khuzabalat shirkiyat, watu wa tambiko tambiko na kadha wako. Kwa hiyo bado manake bado kazi ipo, bado kuielimisha jamii juu ya masuala ya ushirikina na hatari ya ushirikina, kwa sababu mtu anayeswali hata kama anaswali lakini anafanya shirki, hazikubaliwi amali zake, ni kazi bure. Yaani yeyote anayeswali swala tano alafu akawa na mambo ya kishirikina anayafanya, ima anakwenda kwa waganga wa kienyeji, au anakwenda kupiga maramli, au anakwenda kwenye makaburi kuomba, au anakwenda kwenye matambiko. Kuna baadhi ya makabila na matambiko yao mpaka uende makaburini, makaburi ya wazee. Baadhi ya makabila wanachinja kwenye makaburi na wanawaomba na kuwaita wale wazee wa zamani, tambiko hizo, mzee fulani, mzee fulani huko, mzee fulani, waachie vijana hawa, waachie, mambo yao yamekuwa magumu, msiwakasirikie, hawa ni watoto wenu tu. Wako wapi? Wako makaburini. Na hasa pale mtu anapokuwa ameandamwa na matatizo, shughuli zimemwandama, matatizo kwenye shughuli, mara kafukuzwa kazi, mara gari yake ifanye kazi, mara imeharibika. Utakuta baadhi ya wazee mara ya mwisho kutambika lini wewe? Mimi mzee bwana tangu wadhuriwa na tambiko wewe. Mila inakudhuru, mila inakudhuru. Kwa ukisikia hivyo maana yake nenda katambikie. Na kwa watu wanatambika na wanajisabu bado wako katika Uislamu. Tambiko ni shirki. Unakwenda kuwaita wafu, unawaambia wazee tusamehe, kijana wenu msameheni. Labda kuna kijizee kinakushika mkono kinakupeleka kule, kijana wenu msameheni, mzee fulani huko, mzee Madagarashi, mzee nani. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.